Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Rai Rashid Rai, mudiri wa taasisi ya Masjid and Madrasat Nurul Huda iliyopo katika mtaa wa Donge, kata ya Mabawa, wilaya ya Tanga, katika jiji la Tanga. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi hii, napenda kuwaalikeni muhudhurie katika sherehe za Nurul Huda Day za mwaka huu 2023, sherehe ambazo zinaanza leo Jumatano tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023 asubuhi saa 1:30 kulikuwa na uzinduzi wa sherehe hizi, na saa 10 jioni kutakuwa na maulidi ya kina mama pamoja na zimamu ya wanafunzi Zamim au zamun ya vijana wa kike ambao ni wanafunzi kuanzia saa 10 hadi saa 12:30 magharibi. Na usiku leo Jumatano kutakuwa na maonyesho ya wasichana wa matawini pamoja na wasichana wa makao makuu. Na kesho siku ya Alhamis tarehe 2 usiku baada ya Isha kutakuwa na maonyesho ya wanafunzi wa kiume wa hapa makao makuu pamoja na wanafunzi wa kiume wa matawi yote ya Nurul Huda. Na siku ya Ijumaa saa 2:30 baada ya Isha kutakuwa na samaa. Na siku ya Jumaa mosi tarehe 4 saa 10 jioni kutakuwa na zafa ambayo litaanza katika Masjid Arafa kwa Njeka kupitia barabara ya Karume Road hadi kufika makao makuu ya taasisi. Na usiku baada ya Isha kutakuwa na Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo yatafanyika katika viwanja vya msikiti wa Nurul Huda. Hivyo ndugu zetu Waislam na wasiokuwa Waislam, tunakualikeni muhudhurie katika hafla hii, kwani kuhudhuria katika hafla kama hizi zinakuwa na mafunzo kwa jamii. Kwa mfano, kuhudhuria katika maonyesho kunakuwa na mada mbalimbali na mambo mbalimbali na fatwa mbalimbali ambazo baadhi ya wanadamu au waumini hawazielewi. Kwa hiyo wanapofika pale wanapata ufahamu sehemu fulani. Vile vile pia katika samaa na katika maulid kunakuwa na mashekhe mbalimbali wanaokuja kutoka ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu na vile vile pia nje ya nchi yetu. Mashekhe wote watakuwepo hapa, kwa ina maana kutakuwa na faida kubwa. Kila mmoja atazungumza katika mashekhe atakaohudhuria ili kupatikana faida ambayo italeta manufaa kwa jamii. Hivyo tunawaomba muhudhurie mapema na mfike kwa wakati. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.